Ningepata namna ya kumshauri kocha wa Simba kwa kikosi ambacho nilitegemea sana kesho nikipate.
Ndio. Ndio.
Nilitaka nianze na Manula, alafu kulia nimweke Kapombe, Huseni kushoto, namba 4 Enonga na Josh no doubt.
Sawa. Ndio. Sawa. Yeah.
Namba 6 kwa mimi kesho nilitegemea sana nimuone Tadeo Lwanga akianza.
Tadeo Lwanga.
Engineer akianza, nimuone Tadeo akianza.
Sawa sawa.
Alafu juu yake nimweke Mkude.
Sawa.
Namaanisha namba 8 yake awe Mkude.
Ndio.
Mkude asaidie ku drive team kwamba kupiga ile mipira mirefu.
Ndio.
Wakati huo Tadeo ananisafishia yani ana takataka zote.
Kama kawaida injinia.
Kwa sababu naamini kabisa ile kasi ya yule mtoto ile wanamuita nani? Adebayo, mchezaji wa Simba mtarajiwa.
Ndio. Ndio.
Yule jamani hatari. Yule jamani hatari.
Hatari sana. Ndio.
Kwa hiyo yule jamaa anatakiwa akili ni moja tu. Tadeo nimalizie katikati ya uwanja ili asimsumbue Huseni.
Ndio.
Ili Huseni atakapokuwa anapanda, I say brother, kuna mtoto anaitwa anaweka ubani.
Ndio. Anaitwa nani?
Ah, blaza. Blaza kwani wewe humjui?
Eh?
Si wa hivi?
Sakho.
Osman, umpe heshima yake.
Osman.
Papa Osman Sakho au P10.
Ndio.
Yani P10, P10. P10. Yule ni mtu hatari.
Hatari.
Anaitwa P10.
Hatari.
Yule mtu hatari brother. Kwani hujui?
Mimi sijui bwana.
Hujui?
Mimi ndo nimewapata nyinyi mniambie.
Hujui? Hujui?
Eh.
Ah, blaza.
Lakini eh?
Wiki mbili mfululizo. Goli bora Afrika. Wiki mbili mfululizo anapiga yeye magoli bora Afrika.
Sawa.
Magoli bora.
Eh.
Kapiga dhidi ya hawa Berkane, akaja akawapiga nani hao ASEC Mimosas.
Ndio. Ndio.
Goli hatari blaza.
Mawili.
Mara ya mwisho ile goli limefungwa na Pele wa Brazil. Wewe hujazaliwa ni.
Bwana brother, nitarudi kwako. Jamaa nakwambia goli ambalo limefungwa na Sakho, hata mimi nilikuwa sijazaliwa. Nashukuru.